Moja ya video ambayo ameposti dada yake na Diamond Platnumz, Esma Platnumz, kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameposti video safi kabisa akiwa na kichunda chake, akiwa na mpenzi wake Makonde wake. Moja ya video ambayo inaonekana wanaenjoy maisha, wanaonekana wanafurahia mapenzi yao. Moja ya video ambayo wanacheza wawili hawa huku wakiwa wamevaa sare. Ni video ambayo inazungumziwa sana lakini Esma Platnumz alikuja akasema kwamba vibe with Dudu, basi utasikia kashoneshewa mpaka kitambaa ndio kipo dukani. Utasikia kashoneshewa mpaka kitambaa. Esma Platnumz akasema ndio nimemshoneshea, lakini kipo dukani. Moja ya video ambayo inazungumziwa sana ikifananisha Esma Platnumz na aliyekuwa wifi yake Zari the Boss na Shakibi. Yani Esma Platnumz maisha ambayo anaishi na mpenzi wake ni kama maisha ambayo anaishi Zari the Boss na mpenzi wake. Yani inasemekana kwamba Esma Platnumz huyu ni kama kibenteni wake, yani anampa pesa. Mwamba hana pesa kama ilivyokuwa kwa Zari the Boss na Shakibi. Video yenyewe ambayo inazungumziwa sana kwenye komenti ni hii hapa. Hebu tuitazame moja ya video hii hapa, tukirejea tunasoma maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini. Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo ambayo inaendelea kupendana. Kadri siku zinavyoenda, wawili hawa wanazidi kupendana, wawili hawa wanazidi kuzilishia umma ya kwamba wanapendana. Walifanya sherehe ya kutimiza nadhani ilikuwa ni miezi miwili kama sikosei, lakini bado wanaendelea kupendana. Lakini maoni yamekuwa ni mengi sana, wengine wakimchamba Mwamba, wengine wakimchamba Esma Platnumz, wengine wakiwa upande wake, wengine wakitushauri ya kwamba wanaume tutafute pesa tusije kuwa kama Shakibi na mwamba huyu ambaye ni Makonde wa Esma Platnumz. Juma Lokole aliweka emoji za kucheka tu, lakini huyu hapa akamtagi Juma Lokole akamwambia unatamani uchambe ila unajikaza, unatamani uwachambe Juma, unatamani uwachambe lakini umeamua kujikaza, umechagua njia ya kujikaza. Lakini huyu hapa akasema kwamba hivi kwa nini mnamsimangaga huyu dada? Hata kama wakiachana, cha msingi kuna muda walipendana, walienjoy mapenzi yao. Nani kakwambia mapenzi ni lazima yadumu milele au ni dhambi? Ni dhambi yeye kupenda na kuenjoy maisha yake. Watanzania punguzeni stress na wivu wa kifala. Unaambiwa kwa nini mnamsimanga Esma Platnumz hata kama wakiachana, hakuna mapenzi ambayo yanaweza kudumu milele. Kumbuka kuna kipindi walienjoy kama kipindi hiki, wanaenjoy maisha yao, wanaenjoy penzi lao, hata kama wakija kuachana. Unaambiwa kuachana sio dhambi, kuachana sio dhambi jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba Mungu akubariki, unaongea pointi sana wewe. Mungu akubariki, unaongea pointi sana wewe. Lakini huyu akasema kwamba nimecheka kwa sauti, akaweka emoji za kucheka. Upewe maua yako ndio shida ya rangi nyeupe nyeusi, roho mbaya tu. Upewe maua yako ndio tatizo la rangi nyeusi. Rangi nyeusi wana matatizo, wana roho mbaya tu. Kwa hiyo mwamba huyu apewe maua yake jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tuliorudia zaidi ya mara mbili tujuane kwa likes, muda wa kuwa ni follow umefika huu. Lakini huyu hapa akasema kwamba sema umeendana sana, Mungu Anipe kama huyo, sema mmeendana sana. Mwenyezi Mungu anipe kama huyo, walai bwana wangu alivyo serious. Mnaweza tu kucheka hivyo. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba wanawake tutafute pesa, hawa mabwana tunaweza chezesha hadi twist. Umuoni Esma, umuoni Zari the Boss Lady, wao wanawachezesha twist waume zao. Wanawake tafuteni pesa za kutosha. Hivi huyu hapa akasema hivi, mnawapata wapi wanaume hadi muda huu kutabasamu? Mnawapata wapi Esma? Tumuulize hili sasa, ni swali la Esma Platnumz. Mnawapata wapi wanaume kama hawa muda wote wanatabasamu tu? Lakini huyu hapa akasema kwamba hatimaye wenzangu mpo mnasikilia. Lakini huyu hapa akasema kwamba mwanaume ukiwa huna hela utacheza mziki hadi ukome. Mwanaume ukiwa huna pesa, kazi yako ni kucheza mziki mpaka ukome. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kwamba nilijua tu, nawaza hivi, mfano ungekuwa anatoka na jembe ni jembe au Babu Tale angemchezesha hivi. Alijua kama huna pesa. Akafikiria mwamba akasema kama angekuwa anatoka na jembe ni jembe, meneja wa Harmonize au Babu Tale meneja wa Diamond Platnumz angekuwa anamchezesha hivi. Jamani, wanaume tafuteni pesa, wanaoteseka ni mme wa Zari na mme wa Shakibi na mme wa Esma. Lakini huyu hapa akasema subutu, atateseka sana huyo kijana, maana sio msanii. Angekuwa msanii sawa kucheza hiyo, hata kucheza hajui, ila imebidi acheze tu. Unaambiwa utateseka sana Makonde, bora ungekuwa msanii, haki ya Mungu ungefaidi kinomanoma. Lakini huyu akasema kwamba mme wa Zari na mme wa Esma wana kazi kwa kweli, wana kazi za kufanya, kwisha habari yao kabisa. Kwisha habari yao. Lakini akasema kwamba da Esma una enjoy, tulia, uzuri huo uliujua. Ungekuwa single subutu ukajitafutia bwege wako. Lakini huyu hapa so cute, ukipata wa kuendana naye kumbe jembe ajue kucheza tu. So cute, ukipata kuendana naye ni kitonga sana. Ndi chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.